Kwanza kabisa tuna furaha kubwa sana kama Dar City. Tulipewa bendera hii kwa ajili ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Zone 5. Mashindano ambayo yalikuwa yanashirikisha nchi za East Africa, na tumecheza michezo minne. Katika michezo minne tumepoteza mchezo mmoja, lakini tumepata nafasi ya pili katika mashindano haya. Hongera sana kwa viongozi wetu, mawaziri wetu wa michezo. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani unaona vijana wako umetuamini na tumeenda tumeifanya kazi. Hongera kwa coach, mzee wangu, Mungu akujalie sana. Au bana. Hongera kwa kapteni Hashim Thabit. Hongera kwa watu wote ambao tuko nao hapa. Bana huyu bana mdogo, kazi aliyoifanya Kenya ni kubwa sana. Hashim, unaonaje?
Na inabidi mlione hili.
Ili lazima mlione, leta nilibebe. Leta nilibebe. Unaonaje mashindano ya Zone 5 kwa wewe, kwa uzoefu wako na timu yetu ya Dar City? Tunahitaji nini zaidi na wewe umeonaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano yameenda salama. Tunahitaji vitu ambavyo tunahitaji as Dar City right now ni support to we have good squad.
Yes.
Tunahitaji kuwa pia tuwe tunapata ratiba mapema ili maandalizi yao yanaenda salama.
Yeah. Okay.
Kuna vitu vidogo vya technicality, bila sisi kama sisi tuna kocha tunaye mzuri, uongozi tunao mzuri, watoto vijana ambao wanajituma Kitanzania.
We are good. Yes.
Kwa hiyo ni support tunayohitaji kutoka kwenu.
Yeah.
Asante kwa mashabiki waliojitokeza na kutusupport kwenye Zone 5 wakati tuko Nairobi. Yeah, hii sisi nafasi tuliyoipata au ushindi tulioweza kupata ni effort ya timu nzima. Kwa hiyo nashukuru watu wote waliokuja kushiriki kama wachezaji wenzangu, na yeah, future ya basketball iko katika mikono mizuri.
Yeah. Yeah.
Tujiandae tu kwa mambo mengine makubwa yanayofuata.
Ambao unawashangaza Watanzania kwa namna ambavyo unaweka pesa nyingi kwenye mpira wa basketball na watu washazoea pesa nyingi huwa zinawekwa kwenye mpira wa miguu na music. Wewe ni nini ambacho unaona kwenye basketball unaamua kuweka hela zako nyingi humo?
Cha kwanza niseme sio kama naweka hela nyingi, ila serikali yenyewe ndio inaweka hela nyingi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, anatuunga mkono yani moja kwa moja, matokeo yote anayapata, anauliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bila ya yeye na serikali yake kwa ujumla tusingekuwa hapa.
Msingesonga. Okay.
Kiufupi tumejitahidi tu kwa watu watatu ambao tunataka tufike level kama wenzetu walizofika Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi na Mungu anatupa.
Anatupa
Ndio sasa hivi tumechukua kombe hili na kuwashukuru wananchi pamoja na waandishi wa habari.
kombe. Sasa
Kama sio waandishi wa habari basi sasa hivi Dar City isingejulikana.
Ni kitu gani ambacho unataka kwa haraka haraka, unataka serikali isaidie na mashabiki wasaidie kuifanya basketball Tanzania ipate nafasi zaidi?
Kwa serikali tunaomba kiwanja tu.
Kiwanja.
Tuko nyuma katika uwekezaji wa viwanja. Tayari tumeonyesha kwamba Tanzania tunaweza na tumefanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie uwanja tu wa kisasa basi ili kukuza vipaji vyetu.
Yeah, okay.
Yes, hilo tu.
Bana, huyo anaitwa Musa Mzenji, huyo ndo rais.